Siku unapoamka unapewa fursa ya kubadilisha maisha yako, na kila siku unakuwa na sekunde takriban 18,000 ambazo unakuwa umepewa mkononi ili uweze kuzitumia. Kwa maneno mengine ni kama vile unapewa check ambayo haijaandikwa chochote, hundi ambayo haina kitu chochote, na wewe kazi yako ni kuhakikisha namna gani unaweza ukaitumia hiyo hundi au hiyo siku kubadilisha maisha yako. Sasa watu wote wanaofanikiwa kuna namna ambavyo wanaitumia siku yao, na leo ningependa nikwambie mambo ambayo unapaswa kuyafanya. Kuna mambo 6 ambayo unatakiwa kuyafanya kabla saa 2 asubuhi. Hakikisha mambo hayo umekwisha kuyatekeleza ili uanze siku yako kwa mafanikio na siku yako iwe na matokeo makubwa sana. Jambo la kwanza kabisa unatakiwa kufanya mara unapoamka kabla saa 2 asubuhi ni kufanya kitu kinaitwa devotion. Devotion ni hali yako ya kuconnect wewe na Mungu wako, ni kuconnect wewe na hali yako ya kiroho. Watu wengi kuzungumza mambo yao wanaona kama vile ni mambo ambayo sio ya muhimu sana, lakini ukweli ni kwamba wewe ni mwanadamu, ndani yako kuna nafsi, lakini pia kuna roho. Ndio maana ukifariki tunasema mwili wa marehemu, maana yake marehemu mwenyewe hayuko hapo. Sasa yule unayemzungumzia anahitaji kuwa analishwa kila siku. Tumia muda wako ule kuconnect, kama kufanya sala, kufanya ibada. Huu ndio wakati mzuri kusoma kitabu chako ambacho kinahusiana na imani yako. Ndio wakati mzuri wa kusoma, kwa sababu unatakiwa uconnect na yule aliyekuumba. Unapojiconnect vizuri, unajisikia vizuri, unaanza siku yako kwa ushindi kabisa. Hii tunaita spiritual capital. Kama hauna mtaji wa kiroho, ni ngumu sana kukabiliana na changamoto ambazo zitakuwa zinakuja mbele yako. Watu wengi sana wanapoteza, wanakuwa na hasira, wanakuwa wanapoteza fursa, wanakuwa unakuta kitu kikitokea wamekata tamaa kwa sababu hawana nguvu za ndani za kuwasaidia. Na namna pekee ya kuzipata zile nguvu za ndani ni kufanya kitu kinaitwa personal devotion. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya kabla saa 2 asubuhi ni revise your major goals. Jaribu kutafakari, jaribu kupitia yale malengo yako makubwa ulionayo katika maisha yako. Hii itakusaidia ili yale malengo yako yahame kutoka kwenye conscious mind yaende kwenye subconscious mind. Kila unapoamka asubuhi, jaribu kupata muda kupitia yale malengo ulionayo, malengo ulionayo kwa mwaka huu, malengo ulionayo kwa maisha yako, malengo tofauti ulionayo, jaribu kuyapitia, jaribu kuyaangalia hivi mwaka huu. Hii itakusaidia kila wakati ubongo wako uwe conscious, uwe unajaribu kuona fursa zinazoendana na malengo yako. Kama hujaangalia video yangu moja inaitwa Ras Effect, inaweza kukusaidia sana, utaiona kwenye link hapo, utaweza kuipata kuiangalia namna gani kurudia malengo yako kila siku kuna kusaidia kuona fursa ambazo wengine hawazioni. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya tunasema read, jaribu kusoma. Soma kitu ambacho kitakumotivate, kitakupa hamasa. Soma kitabu, au wakati mwingine sio kusoma tu, feed your mind tunachosema. Sikiliza video, kwa mfano video kama unayosikiliza asubuhi, ukiwa unasikiliza video ya namna hii inakutia hamasa, inakutia nguvu. Video mbalimbali zinazoelezea kuhusu maono yako, zinazoelezea kuhusu namna gani unaweza kufanikiwa, zinazoelezea kuhusu malengo ulionayo kwenye maisha yako. Lakini kikubwa kikubwa unachotakiwa kuhakikisha unakifanya ni kwamba jaribu kusoma kitu. Usianze tu asubuhi na habari ambazo zinakatisha tamaa. Unakuta mtu anaamka asubuhi anasoma tu habari za umbea, habari za udaku, habari za ajali, habari za skendo. Asubuhi ukiamka kabla saa 2 hakikisha unasoma, unasikiliza, unajifunza vitu vitakavyokuongezea hamasa kwenye maisha yako. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya, la muhimu sana, ni kwamba tunasema choose long term goal. Jaribu kuangalia, unajua kwenye ile matrix tunasema ya vitu vinavyotokea, kuna vitu vinne kila siku vinatokea kwenye maisha yako. Kuna vitu ambavyo ni vya haraka na ni vya muhimu, lakini kuna vitu ambavyo sio vya haraka lakini vya muhimu, lakini kuna vitu ambavyo ni vya haraka na sio vya muhimu, na kuna vitu ambavyo sio vya haraka na pia sio vya muhimu. Unachotakiwa kujua ni kwamba kuna vitu ambavyo sio vya haraka lakini ni vya muhimu. Chagua hivyo, unatakiwa uvipangie muda. Kwa mfano, unajua kusoma vitabu na kujifunza sio kitu cha haraka lakini ni cha muhimu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havionekani vina haraka. Kitu kutokuwa na haraka maana yake ni kwamba hakina athari kama utakifanya sasa hivi au hakina athari kama utakifanya baadaye. Lakini ukweli ni kwamba baada ya muda mrefu matokeo yatatofautiana kati yako na mtu mwingine ambaye akifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchagua katika malengo yako lengo kubwa ulilonalo ili uweze kulikamilisha. Cha tano ambacho unatakiwa ukifanya, tunasema delegate first. Kila siku kabla saa 2 asubuhi jitahidi kuangalia vitu gani ambavyo unahitaji kuvifanya wewe, wanavihitaji kuvifanya watu wengine, na hivyo vitu wagawanyishie watu wengine, wapatie watu wengine, wape watu wengine. Usipofanya hivyo kila siku utajikuta ni mtu ambaye unakuwa unafanya vitu ambavyo havina umuhimu, unatumia muda wako kufanya vitu ambavyo sio vya msingi, unatumia muda wako kufanya vitu ambavyo havina thamani. Siku zote kumbuka, haufanikiwi kwa sababu uko busy unafanya mambo mengi, unafanikiwa kwa sababu kuna vitu vichache vya msingi vyenye thamani ambavyo unavifanya. Kwa hiyo chagua vitu gani hautavifanya, utawapa majukumu watu wengine. Jambo la sita na la mwisho tunasema kabla saa 2 asubuhi lazima uhakikishe umeijenga siku yako, kwa maana ya umemap your day, umepanga ratiba ya siku yako. Mara nyingi nawashauri watu kufanya jambo hili usiku kabla, lakini kama utakuwa hujafanya, hakikisha kabla saa 2 asubuhi umechukua diary yako, umekwisha andika vitu utakavyofanya, weka to do list yako, nani utakutana naye, utafanya majukumu gani, na kila unapokamilisha jambo moja jaribu kuonyesha kwamba hili sasa nimelikamilisha. Ukifanya hivyo itakusaidia usiwe mtu ambaye unakimbia kimbia kusini, kaskazini, mashariki, magharibi kufanya vitu bila mpangilio wote. Jitahidi kupanga mpangilio wako vizuri ili ufanikiwe katika kile unachokifanya. Ukifanya mambo haya kabla saa 2 asubuhi, kwa hakika utakuwa ni mtu ambaye una ufanisi mkubwa kwenye maisha yako na utafanikiwa sana katika kile unachokifanya. Je, leo katika siku yako ni kitu gani kati ya haya unataka kuanza kukipa kipaumbele? Kumbuka, haitoshi tu kusikia, anza kufanyia kazi. Niandikie hapo chini kwenye comment tujadiliane namna gani tunaweza tukaboresha siku zetu na yale ambayo tunayafanya. See you at the top.